Breaking territorial limitations, ama kufunja vizuizi au vikwazo vya maeneo uliotoka. Kwa maana kila mtu hapa ametoka maeneo fulani, na adui ya kwenu si adui ya kwetu. Kila mmoja wetu ana adui yake. Yesu anasema mpanzi alienda kupanda mbegu shambani mwake, lakini watu walipolala, adui yake akaja akapanda magugu na akaondoka akaenda zake. Sasa hapo Yesu ako very specific. Watu walipanda wengi, lakini huyu watu walipolala, adui yake alikuja akapanda. Biblia isemi adui akaja akapanda, inasema adui yake. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa kuna adui yako, kuna adui wa nyumba ya baba yako, kuna adui wa nyumba ya mama yako. Na kwa hivyo ule adui ndio sasa huyo nataka tumunaro. Kuna vieneo vingine unaendanga unapata ya kwamba hapo kuna shida. Nilikueleza wakati fulani nilienda kuhubiri maeneo ya Loitoktok, na wakati mwingine pia nikaenda kuhubiri maeneo ya Kitui, na huko very very interior place. Wakati huo hatukuwa tumeoana na mke wangu, tulikuwa tumeenda mission na alikuwa. Lakini nakuja unapata kila msichana mrembo, yani yule msichana ako na sura nzuri ametobolewa jicho moja. Inashindwa na hawa, kwani hii mapepo ya hapa, kwani najuanga wanawake wale warembo? Kwa sababu wale wako na sura ziko na maswali, hao wako sawa kabisa. Lakini wale ambao sura iko smart, iko sawa, hao ndio macho yametoboka. Nikatoka hapo nikaenda Loitoktok, the same thing, nikaona vile vile. Unakuja unapata hapo hiyo maeneo iko na pepo ya kutoboa watu macho. Wakati mwingine nikaenda kuhubiri kule Gatanga, pande ya Thika, nikapata vijana saa 3 ya asubuhi wamekunywa pombe, wamelala kwa barabara, hata hawajisikii. Yaani unaona ni saa 3 ya asubuhi, unashindwa huyu mtu aliamka saa ngapi akaenda kukunywa pombe akalewa na akawa hata hawezi kujisikia saa 3 ya asubuhi. Huko ndio nakumbuka mbunge wa huko akasema kila mwanaume, kila mwanamke atakaombeba mimba watamlipa na wataweza pia kumsaidia mambo ya maternity, mambo ya kusomesha watoto bure, yani kuencourage wanaume. Hata wewe unacheza wewe unaona huko, yani unapata ya kwamba wanaume wamekunywa pombe, vijana hawezi kupatia wake zao mimba, waka encourage wanawake watafute mpaka pahali wataweza wakapata mimba, angalau shule isifungwe. Niliona maeneo ya Taita Taveta hata jana, katika taarifa za jana, kama uliangalia taarifa, niliona minister wa education, not a minister, the PS wa education jana akisema wanafikiria kuunganisha, they are thinking of merging schools. Waangalie zile shule ziko na watoto wachache, ziunganishe, na zile mashule zitabaki tupu, waweze kufanya nini? Wazitumie kwa mambo ingine. What does that tell you? Kuna kitu kina attack wanaume, kuna kitu kina attack uzao, kuna kitu kina attack the core of a nation. Na ninasema ya kwamba kuna maeneo ambayo unapata pepo la huko linatawala, na lile pepo linatawala maeneo yale huwa yana tabia fulani.
Kuna maeneo ukienda unapata ni wizi tupu. Unaenda ingine unapata ni umalaya, ingine unapata ni pombe, ingine unapata ni kuinukiana, kupigana, kuumizana. Kuna wakati mwingine kule Meru walileta a special feature of kijiji fulani, watu wamekatwa mkono wakiiba miraa. Kukatwa mkono kabisa, mkono ikakatwa, ikakatika, ikaanguka. Bwana asifiwe sana. Na unaona huyo amekatwa akiiba miraa, unaona mwingine ameiba amekatwa mkono. So unaona ya kwamba hiyo ni special, ni demon ya hiyo maeneo. That is why nilisema ya kwamba unahitaji uangalie number one, kwa nyumba yenu ni nini ambayo inawasumbua, na katika kijiji, kwa maana mapepo ya maeneo yanaweza yakakusumbua. Kwenye kitabu cha Revelation chapter 2, is it verses 14, mahali Roho wa Bwana anaongea na mtu huyu na anamwambia kitu hapo. Revelation chapter 2 verses 13. Biblia inasema, I know thy works and where thou dwellest, even where Satan's seat is. And thou holdest fast my name and hast not denied my faith, even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was slain among you, where Satan dwelleth. Kiswahili.
Revelation
Chapter 2 verse 13.
verse 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu,
Na pajua penye uketipo ama ukaapo, ndiyo penye kiti cha enzi cha Shetani,
nawe walishika sana jina langu,
nawe umeokoka sana,
wala hukuikana imani yangu,
wala hukuikana imani yangu,
hata katika siku ya Antipa shahidi wangu,
hata wakati wa Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu,
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Sasa unapoangalia hapo unaona unaweza ukawa umeokoka, lakini usipopigana na haya mapepo yanaweza yakakumaliza. Roho wa Bwana anaongea na huyu ndugu na anamwambia ya kwamba najua umeokoka kabisa, na wakati ambapo Antipa shahidi wangu mwaminifu, wakati alipouawa haukukana imani yangu. Kwa hivyo unaona ya kwamba huyu ni mtu ambao hakushinda maroho yenye kuua watu katika eneo fulani. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Antipa aliuawa, huyu ndugu bado alikuwa amesimama na alizidi kusimama. So kuna watu ambao unaishi maeneo ambao mapepo yanaishi. Na wacha nikwambie, shetani huwa anaweza akamapu maeneo. Ukapata kuna maeneo unapatanga hiyo ni maeneo ya divorce and separation. Na ukicheza, ukiingia hapo, unaweza ukapata mumeanza kukosana kwa njia haieleweki. Hata kuna manyumba anakuaga ipo. Unaingia kwa nyumba fulani, mnaanza kungojeka, mnaanza kuishiwa, kwa maana pale kuna madhabahu, kuna utawala wa aina fulani ambao unatawala pale. Na ni lazima wewe kama mtu uliookoka uelewe ni utawala gani unaotawala ambao ni wa mapepo katika mahali ambapo umezaliwa. Bwana asifiwe. Kwa maana usipoelewa hivyo, unaweza ukakufa a premature death. This man, Biblia inasema huyu mtu anaoitwa Antipas Alikuwa mwaminifu kabisa, alishika imani, lakini huyu jamaa alikufa prematurely. May you not die prematurely. Nasema hutakufa mapema katika jina la Yesu. Sema ninakataa kifo cha mapema. Mapepo ya kifo cha mapema ninakuamuru chomeka kwa jina la Yesu. So premature death can be a territorial spirit. Na unajua kuna mboma unapataka kila mwaka lazima zizike, no matter what you do. Unaweza ukapata hii mboma, si lazima hakufe mtu mzee, si lazima hata mtu angojeke sana, hapana. Yaani hiyo pepo itahakikisha mumezika. Kuna msichana mmoja wakati nilikuja huku Kahawa West, alikuwa anaitwa Nafla. Na Nafla kila mwaka ilikuwa lazima wazike, kila mwaka. So dada yake akawa amengojeka na karibu anakufa. Sasa yule dada kwa sababu alikuwa amekuja na nikamfanyia deliverance, akaenda akaleta dada yake. Alipoleta dada yake nikamuombea akapona na akufa. Wakati mmoja kabla hajaleta dada yake, aliota katika ndoto yake, akaona wako na mazishi nyumbani. Na wakati ameona kuna mazishi, akaona amesimama pande ile ya shimo na ama kwenye kaburi, na mimi nimesimama upande huu mwingine. Akaona nimenyosha mkono, nikambeba, nikamleta, nikamvukisha hiyo kaburi, nikasimamisha yeye pande hii niko, na nikamwambia hautakufa. Hiyo testimony iko bado katika YouTube yetu. Nilipomsimamisha upande huu na nikamwambia hatakufa, akatoka kwa usingizi. Sasa hapo ndio akaamua kuleta dada yake, nikamwombea na akapona. Kutoka wakati huo aliniambia hawajawahi zika tena. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna pepo ilikuwa inatawala na kila mwaka ilikuwa inadai damu. Sasa hapa lazima uangalie hata wewe ni nini ambao huwa shetani anakuitisha kila mwaka. Kuna watu hapa unapata kila mwaka unaanzaka na matumaini. Mwezi wa tatu ukifika matumaini yanaanza kufifia. Pai mwezi wa sita umeanza kuimba wimbo, matatizo nimeyazoea, kwangu mimi naona kawaida. Kwa sababu ile kitu ilikukula mwaka uliopita imeanza kukuambia you will never make it. Sema I will make it. Ongea kwa nguvu tena, sema I will make it in the name of Jesus. Na kwa hivyo last Sunday nilileta ama nilisema kuna maroho mbalimbali zinazofanya kazi wakati territorial limitations ama mapepo ya maeneo yanafanya kazi katika maisha yako. Na tukaona spirit of unbelief na roho ya uoga, spirit of fear and spirit of unbelief. Na tukaona ya kwamba one of the limitations of the spirit of unbelief ni kwamba Mungu hakuna kitu anaweza fanya na mtu asiye na imani. Biblia inasema bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Yesu anasema kama utaamini yote yanawezekana. So kama utafaulu na mambo yale na kuzungumzia katika madhabahu yatafanyika katika maisha yako, lazima imani yako iwe imara katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na ndio nikasema Sunday, watu wengi, kwa nini unaona kwa mitandao kumejaa kuongea kinyume cha kanisa, kuonyesha mabaya tu ya wachungaji, na hakuna siku watawahi kuambia kanisa mzuri ni gani? Hawatawahi kuambia kuna mchungaji tumeona huyo akopoa. Wanakuambianga wote ni wabaya, kanisa zote ni mbaya, kanisa ni ukora, kanisa sijui ni nini.
Yaani unapata ya kwamba they will never show you the right church, the right pastor. Praise the Lord. Praise the Lord. Na mimi huwa nasema ya kwamba feki inakuwa kwa sababu kuna original. Sisi sote tuko hapa. Nani uliwahi pata noti feki ya shilingi 2000? Kwa nini hujapata hiyo noti ya 2000 ya feki? Kwa sababu hakuna original ya 2000. Hello? Hello? So, ikiwa kuna mchungaji feki, lazima pawe na original. Maana feki unaikombea na original. Ndio unasema hapa original inakuanga hivi, inakuanga hivi, inakuanga hivi. So mtu akikwambia makanisa ni ukora, sijui nini nini nini, unakombea na nini? What are you comparing with? There must be, lazima pawe na mchungaji ambaye amesimama na Mungu. Sema amen. So hata waache hiyo story mrefu, watuambie kanisa halisi ni gani? Ni nani pastor original? Huwezi kutuambia polisi wote kwa sababu polisi amechukua hongo, polisi wote ni wambaya. Hapana, kuna polisi ambao kwake ni mwito, kwake ni calling, kutumikia wananchi. Sema amen. Walimu, kuna walimu ambao ni calling. Ndio unaonanga kwamba mwalimu yule original hakuna mwanafunzi yeyote atadharau. Kila mwanafunzi anasikia ako sawa na huyo mwalimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwalimu kusomesha ni nini? Ni mwito. It is a call to help the students. Praise the Lord. So leo nataka kuangalia roho ya discouragement. Discouragement is a weapon of limitation. Yaani roho ya kuvunja moyo kama silaha ya shetani ya kudhibiti watu, kuzuia watu. Kwa hivyo unapata ya kwamba wakati ambapo mapepo ya maeneo ya kwenu yameanza kufanya kazi, yatakuonyesha discouragement. They will try to discourage you. Many people are not limited because they lack ability, education, or opportunity. They are limited because their spirit has been attacked with discouragement. Discouragement is one of the enemy's most effective weapons because when a person is discouraged, they stop fighting, stop believing, and stop progressing. Watu wengi hawajakosa kufanikiwa kwa sababu hawana masomo, kwa sababu hawana uwezo, kwa sababu hakuna nafasi. Watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa sababu maisha yao yamegongwa na roho ya kuvunjika moyo ama roho ya kuvunja moyo. Wakati ambapo shetani anakupiga na hiyo roho, kwa maana shetani anajua vizuri ya kwamba silaha kubwa kabisa ambayo inafungulia mapepo, inafanya shetani afanikiwe kwa urahisi ni roho ya kuvunjika ama kufunja moyo. Ukiona mtu yeyote ambao, kwa mfano wale utawaona kwa mitandao akisema uko kwa akina ndoa ni kubaya, hata msijaribu. Ni kwa sababu gani? Huyu amefunjwa moyo. Ni kufunjwa moyo. Unachukua huyu unafunjwa, unachukua huyu unafunjwa, unachukua ai, unafika mahali unaona hapa ndo haiwezi kufanya. Lakini again, kando na matatizo ambayo yako katika ndoa, unastahili Mungu akupatie neema ya kusonga mbele. Sema amen. Na kutatua changamoto za kwenu, ukijua ya kwamba hakuna mtu ambao yuko ndani ya ndoa hajapata changamoto. Wote wako na changamoto za kwao. Sema amen. Tena inategemea, kuna watu madhabahu za kwao zinakataa mkiolewa, na usipopambana hiyo madhabahu Hiyo madhabahu itakukataza, itakusumbua. Mimi najua ndugu moja ambao huyu ndugu kila wakati anapopeleka msichana nyumbani kwa introduction, alikuwa wakienda wanaintroduciwa vizuri kabisa kwa wazazi. Lakini wanaporudi Nairobi, yule msichana anabadilisha nia. Msichana anamwambia, mimi nimeona tu wewe uende ujipange. Enda ujipange. Sasa huyu jamaa anashindwa, kwani mimi niko na mkosi gani? Napatanga wale watu nikipeleka kwetu, nikirudi wananiambia niende nijipange. Sasa baadaye wakaja kwa ofisi yangu wakiwa wameengejiana. Nikawasikiza, nikawaambia, acha niwaambie watu wa Mungu, endeni muachane, msiendelee na hii. Nilisikiza hiyo kitu, nikasikiza, nikaona huyu bado ameshika live wire. Huyu mwanaume huyu atafunjwa moyo. Jamaa wakaganga hapo kidogo, sasa unaona hata pastor anatusumbua, sasa hata ameanza kusema tuachane. Sasa wakati walioana, wakirudi walianza kusumbuania hiyo honeymoon. Wakifika hapa kila mtu alikuwa anaenda separate ways. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua ni pepo, ni roho. Na unajua unaambia watu funjeni madhabahu. Hii kuna madhabahu, na kama sivyo endeni muachane mpaka siku ile mtajisikia mko serious, you are ready to break madhabahu. Kwa sababu kwa upande wa msichana si mara moja alikuwa ameolewa, mara mbili alikuwa ameolewa. Jamani kimjua pia halikuanga na mwenzake, wakaachana. Sasa huyu ni wa pili anataka kuchukua. Sasa unaona uniformity. Madhabahu unajua shida ya madhabahu inakuleteanga mtu ako na pepo kama ile inakusumbua. Bwana asifiwe. Huyu nasema msichana alikuwa ameoleka mara ngapi? Huyu jamaa alikuwa ametupa, alikuwa anachukua wapi? Unajua watu hawataki kuongea ukweli. Sasa wakati wako katika engagement, upendo iko fifth floor. Wanasikia hawataki stories za mtu. Wewe huyu mtu anataka kutuingililia, wanajua vile tunapendana, hey, sijui my friend. Nasema ya kwamba kuna maeneo, kuna watu ambao familia, mapepo na madhabahu ya kwao haitaki wakuwe katika ndoa, haitaki wakuwe na pesa, haitaki wafanikiwe. Unaweka biashara inasambaratika, unaoleka inasambaratika, unapata kazi mambo yanaharibika, kila kitu ambacho unawekelea mkono kinakukataa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kukuambia iko kitu kinakupiga kutoka nyumbani. Bwana asifiwe. Na mchanga uko na nguvu. Mchanga inaweza piga wewe vita mpaka maisha yako yaharibike. Sema mchanga inaonipiga vita ya nyumba ya mama yangu, siku ya leo ninakuamuru haribika kwa jina la Yesu. Hautaniweza in the name of Jesus. So roho hiyo ikiingia katika maisha yako, hiyo pepo inakupiga ya discouragement, then you find that kuna vitu ambazo ulikuwa unafanya kwa urahisi, unasikia hutaki kufanya. You feel you are, unakosa nguvu, because discouragement is a state of losing hope, courage, motivation or confidence due to challenges, delays, failures or negative words. So hali ya kuvunjika moyo ni hali ya kukosa kuvunjika moyo ni hali ya kukosa matumaini, kukosa nguvu ya kuendelea, and that motivation na confidence due to challenges. Wakati umekutana na machangamoto hapa na pale. Na unajua kitu kimoja unafaa kuelewa, the moment umeanza kupiga kile kinasumbua nyinyi, kile kinawatawala, lazima mapepo ita retaliate. Ku retaliate ni kutafuta jinsi itakupiga. Na jinsi moja ya kukupiga Ni roho ya kuvunjika moyo. Ulikuwa unaweka bidii kwa biashara, ulikuwa unaweka bidii kwa kazi, unaona mtu anavunjika moyo. Mimi najua wahubiri wengi ambao walikuwa wanaendelea vizuri, mambo yakaharibika, wakarudi kwa pombe, wakarudi kwa umalaya, wakarudi kwa vitu. Juzi nilikuwa na rafiki yangu, na huyu rafiki yangu akaniambia kitu. Alikuwa na mchungaji, alikuwa anamjua, anaenda vizuri, anapambana, anaweka bidii kwa kazi ya Mungu. Sasa ikafika wakati akaamua kuacha kanisa na akaenda kufungua kupika samaki. Sasa akapika samaki, anapika samaki, ameoa tena. Sasa ako na bibi wawili. So siku moja akakutana na yeye, akamuuliza, "Muhuja madhani yagosho kazi kuishi utarahuja?" Akamwambia, "Tikuishi ndirahujiria ngoro yakwa, siku hizi mimi nahubiria roho yangu." Sasa hiyo jamaa anauza samaki na hana story. Mambo ya kanisa wachana nayo. It is a spirit of discouragement. Unakosa nguvu ya kufanya nini? Ya kusonga mbele. Unakosa nguvu ya kuendelea katika kile ulikuwa unaendelea nacho. Pokea nguvu ya kuendelea. Nasema pokea nguvu ya kuendelea. Sema nakataa kuchoka. Sema roho ya kuchoka shindwa katika jina la Yesu. So Joshua chapter 1 verses 9. Mungu anamwambia Joshua, be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go. Mungu anamwambia kuwa na nguvu na mwenye ushujaa, usiogope wala kuvunjika moyo, maana Bwana atakuwa na wewe kila mahali uendako. So God knew Joshua would face discouragement. So he commanded him to be strong and courageous. So badala ya discouragement, you need to be strong. Na ndio unaona siku zote Paul anaandika, anasema, finally brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Finally brethren, anamwambia mwisho kabisa ndugu zanguni, kuweni na nguvu katika Bwana, kuweni na ujasiri katika Bwana. Watu hubadilika, watu wa Mungu. Watu nimehubiria ile miaka si mingi sana, lakini unajua siwezi kuwa nimehubiri zaidi ya miaka 20 na sijui watu. Mimi najua watu, najuanga washirika, najuanga viongozi, najua watu. Watu hubadilika, watu ni vigeugeu. Ule mwimbaji aliimba akasema watu ni vigeugeu, kila mahali wanafanya nini? Kumbe unaijua. Yeah. Nilikuwa nafikiri usikizaki hizo. So yaani unaona ya kwamba watu ni vigeugeu. Mtu ambaye alikuambia jana I love you to the moon and back to the earth, anakuambia sitaki kukuona, nikikuona sikia kutapika. Mtu ambaye alikwambia nitakushika mkono mpaka ufanikiwe, hey, kesho yako unampigia simu anakata na anakublock. Kwanza unakula bloko mbaya, ile si ile ti block ati anakublock na anakuani block, anakupiga ile mbaya, ile ya forever. Utawahi nipata. Na ni akiona tu akisensi ni wewe, anakupiga ingine. Yaani anakupiga block kwa simu, anakupiga kila mahali. Hata ukitembea hivi aone ni wewe huyu, anabadilisha njia, anaenda kuenda. Yaani watu ni vigeugeu. Praise the Lord. So hivyo yule alikuambia hata kuacha na ni mwaminifu ni Mungu peke yake. Sema amen. Akisema sikuachi, ujue hakuachi. Lakini watu hey, Wanadamu ni wale wale. Praise the Lord. Sema wanadamu ni wale wale. Lakini najua Mungu hataniacha katika jina la Yesu. Praise the Lord. So wakati hiyo roho ya kuvunjika moyo, wakati unaona, wakati wanakupiga na roho ya kukuvunja moyo, kuna dalili fulani unasikianga. Number one, kuna dalili ya kusikia tu umechoka. Umechoka na maisha, umechoka na kila kitu. Unasikia tu umechoka tu. Hiyo mara nyingi inakuwa ni mshale kutoka nyumbani. Wamekutupia mshale na wako hapo wanasema huyu tutaonana. Wanakuweka roho ya kusikia tu umechoka, hutaki kufanya lolote, unasema tu I just want to die. Unakumbuka Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa mtumishi ambaye Mungu alikuwa amemuinua sana. Wakati mmoja alipigana na pepo la Jezebel. Jezebel alikuwa ni mchawi. Biblia inasema walipigana. Jezebel akamwambia, wewe kesho kichwa yako haitalala kwa shingo, nitakukata hiyo shingo. Ai, hiyo maneno ilipenya. Ilipenya mpaka ndani ya moyo. Jamaa akavunjika moyo, akakimbia, akaenda safari, akaenda akakaa chini ya mti, akalala, na akasemaje? Akasema mimi siko bora kuliko baba zangu, ninataka kukufa. I just want to die. You feel tired, you just want to die. Yeyote hapa anataka kukufa, leo ninaamuru hiyo pepo iondoke. Sema amen. Ongeza amen tena. Sema roho ya kuchoka na maisha ninakukemea. Wewe ni pepo na ninakuamuru chomeka kwa jina la Yesu. Number 2, hopelessness about the future. Unaangalia kesho, unaona hakuna, imejaa giza tupu. Hakuna kitu hapa. Yaani unaangalia hivi kesho, unaangalia, unaona mashilingi zinamwagika kutoka mbinguni tu bure. Unajua, ndio naambiaga watu, unajua mimi hata niliacha kukemea watu. Ukiona mtu analala kwa kanisa, wachana na yeye alale. Kuna watu wengine hakuna mahali anaona usingizi. Akifika kwa nyumba unakondolewa macho na watoto, bibi, kila kitu hivi yani. Na kuna wengine unapataga kwamba wengine yani huwezi kulala, yani unawekewa kambibi kambaya kutesa. Unawekewa kamzee kengine kama kambuzi kana kutesa. Unajaribu kulala, kana kuuliza mama fulani, unalala nikiwa na hii mashida, hamuka tufikirie na wewe. Unajaribu kumwambia baba fulani, sasa tunafikiria nini? Anakuambia, oh, kumbe wewe ndio unaniroga. Na unajua nilikuwa na jamaa moja aliniambiaga bibi yake ndio anamroga. Sasa wewe uniambie, bibi mwenye amekusalia watoto umegeuka mpaka. Na alikuwa mchungaji by the way, akaniambia mimi naona siwezi endelea, bibi yangu ndio ananiroga. Sasa na kabisa alikuwa serious kwa sababu alitoka wapi? Kutoka Utawala, akuje kwa ofisi yangu tu aniambie tu, pastor niombee, mimi narogwa na bibi yangu. Sasa kumbe unaweza akawa mtu mbaya katika maisha. Yaani unapata kwamba huyu anakusumbua na kuhangaisha na kupeleka hivi, unajaribu kumueleza baba fulani, siwache tu kidogo nipumzike. Unapumzika nini? Yaani unapata huyo mtu ni pepo imewekwa. So hopelessness about the future. Number 3, weak in faith. Wakati ambapo imani yako imeanza kukua hafifu, when you becoming weaker and weaker spiritually. Ulikuwa unaomba vizuri, sasa siku hizi hata kuomba unajaribu kufungua mdomo uombe, unapiga miayo hivi, unainua kichwa hivi, unaona ai, nisipoenda kanisa pastor atanitafuta, acha nisukume tu niende. Hadi unapata ndio unataka ukuwe na pastor msumbufu. Unataka ukuwe na pastor msumbufu. Ukiwa kazini unaona ametokea, kuuliza ndugu ulipotelea wapi?
Ukikaa unaona simu yake, we ndugu we. Watu wengine hapa tukikuachilia tu hivi kidogo utakufa kabisa. Utakutana na wewe umekunywa pombe. Kama jamaa mwingine. Jamaa alikuanga anafunganga kiremba. Na siku moja akitembea amekunywa pombe, anatembea na kiremba iko kwa kichwa. Akaulizwa, "Mrithi, norarithia ng'ondu cia mwathani." Akasema mrithi akarithie kwake. Mrithi akafuke za kwake. Na kirembe kwa kichwa. Yaani shetani amekupiga, imani imepungua. Ulikuwa hata kunguza. Unajua zamani ilikuwa hata kuingia kwa kilabu ukunywe soda peke yake ilikuwa shida. Watu waliogopa Mungu na dhambi namna hiyo. Siku za leo unakuta mtu kabisa ameweka miguu hivi anakunywa soda. Na walevi wengine hapo, yaani tu haoni kitu, na wanaongea lugha ya huko. Unajua kuna lugha ya huko. Praise the Lord. Praise the Lord. So unaona, we will become weak in faith. Imani yako inakuwa nini? Inakuwa weak. And then number 3, ready to give up. Wakati hiyo pepo imekupiga, you are ready. Yani uko tayari kukata tamaa. Unahisi tu hakuna haja ya kuishi. That is why nataka hiyo pepo leo tuikemee. Maana ni mapepo ya ushago. Wakati wale walisema utaenda Nairobi lakini utarudi mikono mitupu. Sasa wanakumulika na kioo yao. Wanaona siku hizi unavaa vizuri, unashuka vizuri, watoto wako wanaongea Kiswahili Nairobi na ni Wajaluo ama ni Wakamba. Sasa hawa huyu kumbe ameanza kufa. Ama hiyo kabila yako. Yaani unaona ya kwamba sasa watoto wako sawa, wamesoma, wanaongea Kiingereza ya mapua hapo. Sasa anashindwa. Na huyu yaani atasomesha tu watoto tukiwa tunaangalia. Na wetu hapa hawasomi, tutaonana na yeye. Mungu atusaidie. Sema hawatafaulu. Hawataniweza. Maana Yesu atanisaidia. Unajua kuna wale watu ambao ukiwa Nairobi wanakutumia mjumbe wa kwao. Biblia inasema usimlaani mfalme ama matajiri, maana ndege wa angani ataweza kusikia habari hiyo na ataibeba na kuitangaza. Kuna watu uko Nairobi, lakini ukiwa Nairobi kuna watu wengine unaonanga mandege wengine wanakuja tu, wanakuja kwa msimu fulani, wanakuchungulia. Kwanza sasa ile unaendelea vizuri, wanachungulia. Unajua siku moja ilikuwa na msichana alikuwa na masters na alikuwa anauza maziwa pale Githurai 44. Na akaelewa kuna ndege fulani hata akienda kwa ofisi town, huyo ndege atakuja atasimama kwa balcony kwa chuma hivi. Pale anauzia maziwa, yule ndege anakujanga kila siku. Sasa akaniambia, "Pastor, kuna mimi nilikuwa naomba hapa kwa madhabahu, by the way. Nilikuwa naomba hapa. Na mimi sijui nani alimueleza hii kanisa. So nilikuwa nimerudisha mlango lakini nimefunga na chapi. So nikiwa hapa ndani nimelala hapa kwa madhabahu naomba, nikasikia mtu amekuja na amevuruta viti na ameketi. So baada ya muda nikaamka na nikamsalimia. Sikuwa nimewahi muona na sikuwa hakuwa ameifika kwa kanisa. So akaanza kunieleza, tukaketi hapo, akaanza kunieleza kuna ndege huwa ananifuata, hata saa ile nafungua mlango nimeona amesimama hapo kwa hiyo kikingi ya stima. Wakati ananiambia hivyo akaniambia na si ndio hii. Hiyo ndege. Yaani hiyo ndege inamfuata kila mahali anaenda. Last week nimekuwa na sister hapa. Akaniambia kila wakati akipata kazi kuna ndege huwa anakuja mahali anaishi. Akasema huyo ndege aliwahi kumsumbua akiwa Githurai. Akakaa akahamia hapa Rurii. Siku hizo hakuwa anajua hii church.
So wakati ule last year tumekuwa na missions, akawa amesha join kanisa letu la ATG kule, akaanza kukuja hapa. Saa hiyo wakati alikuwa Githurai akaishiwa, akahamia Rorie, akaanza kukaa na rafiki yake, baadaye akapata pesa akakaakaa hapo hivyo hivyo, akaishiwa tena ule ndege alipoanza kumtembelea. So baada ya kumwombea hapa akapata kazi, akahamia Ruaka. Ile ndege pia akaanza kumtembelea, na anatembeleangwa na ndege na konokono, hizo ndio zinakuja kwa nyumba yake. So akarealize wakati amepata kazi na ameanza kuishi sasa, ule ndege pia amerudi, ameanza kumfuatilia. Nimemuombea na huyo ndege for now 2 weeks hajaonekana tena. Sema amen. So kuna Biblia inasema usimlaani mfalme katika mawazo yako au kwenye chumba chako cha kulala, maana mwenye mabawa atasikia na kubeba habari hizo na kuzitangaza. Bwana asifiwe. Sema kila ndege aliyetumwa kunisumbua na kubeba mipango yangu, siku ya leo ninamwamuru achomeke na moto kwa jina la Yesu. So what am I saying? Wakati mwingi watu wanatumiwa wajumbe fulani kutoka ushago. Ndege ana fly tu anakuja, na si ndege, ni ndege mtu. Acha niwaambie, kama unaamini Biblia, punda iliwahi ongea. Bwana asifiwe. Wakati wa Balaamu punda ikaongea. Kuna watu ambao wanatumiwa wanyama, wanatumiwa mandege, wanatumiwa konokono. Konokono huwa ni roho ya kujifuruta kimaisha. Unajifuruta, maisha inakuwa ngumu, kila kitu kinakataa. Ukipanga kakitu kadogo unakafanya na miaka kama 3, kakitu kadogo, yaani ukikamaliza umeshachoka, unasema yaani ni kuchoka, yaani hiyo kakitu kamoja hivi. Au unapata kulipa school fee hivi ni shida, kukula problem, kila kitu shida, na hakuna kitu unafanya, maisha ni ngumu. Kuna watu hata kununua shati moja hivi kwa mwaka, shati yake tu moja hivi ni harambee. Mungu atusaidie. Sema Mungu nisaidie. So unapata hiyo pepo. Discouragement is a spiritual attack designed to weaken your faith and stop your progress. The enemy plans thoughts like it will never work. Yaani shetani anakupanda mawazo ya haitawahi fanya kazi hii, hii imeshindikana. Eh? Vijana wa siku hizi wanasema hii imeenda. Yaani hii haiwezekani. Number 2, you are not good enough. Wewe hutoshi mboga. Kila kitu wewe huwezi, huwezi, huwezi. Unasikia mtu anasema, ai, mambo ya kinandoa mimi siwezani, mambo ya hii mimi siwezani. Na ndio unaona siku hizi wale watu wa, unaona siku hizi hata kulipwa saa hii watu wanalipwa pesa mingi kutoa sperms, kupeana tu sperm hivi. Mtu anakuja anaangalia anapata this is tall, dark, anasema nataka hii, nipatie mimba ya huyu. Anapewa sperm. Siku hizi vile unaona ng'ombe inapewa sperm, sasa watu wanapewa. People are, umewekwa hiyo roho, you are not good enough. Wewe huwezi olewa na mtu, wewe enda ununue sperm, wekwa, enda pata mimba. Na hizo ni ya nani? Ah, sina mtu, hii nilipewa huko shule. Umekuwa ng'ombe. Unajua hiyo si mpango ya Mungu. Hiyo si mpango ya Mungu, ni creativity. Watu wana respond kwa mapepo. Sasa huyu ni mtu amewekwa hiyo pepo, you are not good enough. Huwezi kuwa mke wa mtu, eh? Na wengine kiburi. Nasema, mimi sitaki mtu akunisumbua sumbua, amka sijui nipikie chai, oh sijui, sitaki. Wewe nipatie tu. Nipatie mimba niende. Others are better than you. Wengine wanawekewa pepo ya kukuambia wengine wazuri kukuliko na wewe huwezi kukua mzuri.
Then number 3, God has forgotten you. Hii kwanza ndio uko na watu wengi kwamba Mungu alikusahau wewe, Mungu amekusahau. Anasema, unasikia mtu akisema kwamba ai, mimi nimeenda kanisa, kama ni kuombewa, ai, ai, maombi nimeombewa, ai, Mungu alinisahau, Mungu alinisahau. Siku moja mchungaji mmoja aliita watu, na ni wakati kule Ukambani kuna kuanga kugumu, yani mvua imekaa miaka nyingi bila kunyesha. Sasa mchungaji akasema, nani anajisikia kutuombea? Kainua mkono. Mama fulani tuombe. Mama akasimama, hako na mawazo kwa sababu ya vile kungumu. Akaomba. Akauliza Mungu, nauliza, kwani huko mbinguni mnaulizana nini? Mlitusahau sisi huku duniani. Mungu, ungechukua njembe tu ukate hapa chini, hiyo mvua utainyesha. Hiyo mvua, yani usikie vile kungumu. Yani akasema, akamwambia Mungu, ukikata tu hapa chini na njembe namna hii, hiyo mvua utainyesha, juu ni kungumu. So kuna wakati ambapo shetani anakuwekea hiyo pepo ya kukuambia kwamba God has forgotten you. Mungu anasema, je, mama aweza kusahau mtoto aliyemzaa? Anasema ni ngumu. Lakini anaongeza anasema, ijapokuwa mama aweza akasahau mtoto aliyemzaa, mimi Mungu sitakusahau. Nimeliandika jina lako katika viganja vya mikono yangu. Praise the Lord. Mungu hajakusahau. Nasema Mungu hajakusahau. Nasema Mungu hajakusahau. Sema Bwana, ninajua hujanisahau. Ninakuomba unisaidie. Sema roho ya kukata tamaa ninakukataa katika jina la Yesu. Sema kila roho inayoniambia nikate tamaa, nisiendelee, ni give up, ninaikataa katika jina la Yesu. Sema Bwana, rejesha imani yangu katika jina la Yesu. Sema Bwana, rejesha imani yangu. Sema, oh Lord, restore my faith and strengthen my heart to pursue my destiny in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema every spirit telling me to quit, to fail, or give up, I reject you in the name of Jesus. Every discouragement causing delay in my destiny, be destroyed in the name of Jesus. Be destroyed in the name of Jesus. Sema Lord, fill me with courage, boldness, and confidence to overcome every challenge in the name of Jesus. Thank you, Lord, for blessing my life. I refuse to be discouraged. I refuse to be discouraged in the name of Jesus. Lord, hold my hand. Help me. Uplift me in Jesus' name. Amen. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri katika jina la Yesu. We will be picking from there and going forward, and the Lord bless you. Acha nibariki wale wako katika mitandao. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamesikia neno lako. Inakataa roho ya kukata tamaa. Naomba mkono wako uwe juu yao katika jina la Yesu. Washindanie mandege, konokono, wanyama, wadudu wanayetumwa kwao, nafunja hiyo nguvu katika jina la Yesu. Natangaza ulinzi, natangaza kufunikwa kwa damu ya Kristo kwa jina la Yesu. Wapokee nguvu mpya, wasonge mbele. Wiki hii iwe ya baraka, wiki hii iwe ya upendeleo na ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Natangaza upenyo na msaada wa Bwana juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen.